Yani mtangazaji wenu yule yule Marcel mwenyewe Team Mobetto. Naona kakutea katika matembezi yake, amekutana na msanii mwenyewe nani?
Maumivu
Mobetto baba.
Wa Mobetto.
Yeah bana.
Wa Mobetto mwenyewe, si ndivyo?
Eh baba.
Sasa wa Mobetto,
Ndio.
napenda kusikia jina wa mtaa huu, make si mara ya kwanza, si mara ya pili tunapenda kukutana kipande hiki. Sasa sijajua, pengine nilisikia jina la mtaa ili pengine napotokezea na kuwa uwepesi zaidi kukupata. Namuuliza nani ili kusikia Team Mobetto naipata vipi, maki kuna mazungumzo marefu sana ambayo napenda kuyasikia kutoka Team Mobetto.
Yeah baba.
Team Mobetto ina fununu nyingi sana nazozisikia kitaa, kwenye runinga, kwenye redio, mpaka sometimes nasikia mpaka watoto wadogo wanaizungumzia Team Mobetto.
Ndio.
Napenda kuisikia sasa kwa makini zaidi. Leo naona nimekuja rasmi mtangazaji wenu nikiwa nimejikoki, nimebeba kila kitu cha kwangu kwa ajili ya kuisikiliza fununu nzima, fununu nzito kutoka kwa Team Mobetto. Karibu.
Eh bana, nashukuru sana mtangazaji. Naitwa Habibu Ahmed ama wengi wanapenda kuniita Habi wa Mobetto ama Team Mobetto.
Kila nilofanya kwako wala kukukea, kosa la jana
Team Mobetto ni timu, kwa sio timu ya watu 6 8 mpaka 10.
Ndivyo
Of course wananiita wa Mobetto almaarufu.
leo unanifokea. Nenda kila la
Yes.
almaarufu wa Mobetto.
heri, nitakuombea.
Yes.
Hivi kitaa hiki
Yeah.
Bado kweli kwa Mungu ninamngojea.
kina watu maarufu kama wangapi hivi? Maana hichi kitaa sio siri, nimekipenda mazingira yake, eh? Kina mazingira mazuri sana. Team Mobetto haiwezi kuishi peke yake pasipokuwa na kundi la kumpinga au kundi la kuhusu vesti.
Ndio. Of
Vinginevyo vingine unaweza kuwa unajiongeza.
course fahari wa wawili hawaishi
Ndivyo
Wapo wengi, kuna Aslay, Janja, kuna
Aslay naye anaishi huku.
ya anaishi huko, yupo kina Ebichoke, Yusuf Mbela Petro,
Ndio, ndio.
Ahmed na wengineo wengi kibao, kwa sababu ndo chaka lenyewe la masuperstar kuishi, kwa sababu of course ni hivyo. Yes.
Ila Team Mobetto ndio inaonekana iko juu zaidi, make kwa mtazamo tu inaonesha iko wazi, si ndivyo?
Yeah. Yes. Yeah.
Sasa kama iko wazi, Team Mobetto,
Yeah. Yes.
na swali la msingi sana ambao napenda kulisikia maelezo yake kutoka kwako mwenyewe, na nahisi hapa nilipo nimekutana na kiongozi mwenyewe wa Team Mobetto, si ndivyo?
Yes. Yeah.
Okay, ningependa ukae kwa makini kulisikiliza swali langu linalenga nini na napenda kusikia nini kutoka kwako.
Of course uliza, kwa sababu uliza cha msingi sio swali baya. Ikiwa swali baya mimi siwezi nikakujibu.
Hivi Mobetto,
Yeah.
kuna kitu gani kilichokuconvince mpaka ukajikuta unaingia, sijui naweza nikazungumzia ushare, sijui unaingia ubia na wa Mobetto mwenyewe, make we Habi wa Mobetto, si ndivyo?
Yeah.
Habi wa Mobetto yule ni Hamisa wa Mobetto.
Eh. Eh. Eh.
Hapo kuna kitu ndani yake, hicho kitu ndo napenda kukisikia, na kabla kukisikia bado kuna fununu ambao nilikuwa naisikia Mondi anatoka na Hamisa.
Eh.
Je, labda pengine wewe ni ndugu yake Hamisa wa Mobetto? Namzungumzia huyo huyo unayemfahamu wewe.
Eh bana, Hamisa Mobetto ni mtu wangu wa karibu.
Ndio,
Afu licha ya kuwa mtu wangu wa karibu, tayari unajua urafiki nao ndo wavuta mapenzi wa wapenzi. Of course sasa hivi Hamisa alikuwa ni rafiki wa kawaida tu, lakini katika kuungana ungana naye nini hapo na pale, ikabidi itokee kabisa tuanzishe mahusiano.
ndio.
Na maana mimi na Hamisa Mobetto sasa hivi tuna mahusiano, alafu mahusiano yenyewe ni mazuri.
Okay, mna mahusiano.
Yeah.
Mahusiano nayoyafahamu mimi, mahusiano ina maana unataka kuniambia Diamond amecheat Tunda?
Yeah. Unajua Mondi, kwanza tusipende kumzungumzia Mondi. Mondi sio mtu poa kabisa ni. Mimi hata Hamisa.
But why? Kuna issue gani inayopelekea mpaka Mondi asiwe poa wakati naye yuko juu? Wote mna pesa,
Yes.
na mkiwa wote mna pesa na imani yake Upendo ni
Unajua Mondi anapita kwenye njia ambazo sisi tumepalilia. Of course tumepalilia. Yeye anataka tumevuna, yeye anataka kula tu mazao mwanangu. Kwa hiyo inakuwa sio poa.
unamaanisha kwamba yeye kazi ya kutafuna nayo wewe, kazi ya kumeza nayo yeye.
Ana wewe kwa sababu Hamisa mimi nimeanza naye kwanza.
I see.
Hamisa na mimi ndio maana unasikia Habi wa Mobetto, Hamisa Mobetto.
The Habi wa Mobetto, Hamisa wa Mobetto.
Labda nikupe tu story fupi ya kuhusu Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto ni mtoto, ni mtu ambaye nimekuwa naye, tumekulia sehemu moja
Kimazingira mmekuwa katika sehemu moja, si ndivyo?
Yeah.
Yaani mtaa mmoja, ujirani.
Kwa sababu Hamisa amezaliwa Mwanza, japokuwa baba yake ni wa Unyamwezini pale Tabora, umeona.
Ndio,
Kwa baada ya kukaa pale ndo akaja akaenda nani, akaenda Tabora, kutoka Tabora nini mpaka Dar es Salaam.
ndivyo, mpaka dizim penyewe kwenye jiji.
Ina maana Hamisa nimecheza naye, nimekula naye, of course Komborera nini, na mpaka kufikia akaitwa Mobetto. Yule mtoto ulikuwa ukimuuza anakimbilia sana visu. Kwa hiyo akawa sana anapenda, yani akitoka nini anakimbilia beto.
Hamisa huyu huyu mtoto laini alikuwa anapendelea visu.
Kwani maana ya Mobetto nini? Maana ya beto ni nini labda nikuulize mtangazaji?
Maana ya beto kikweli, kwa kifupi, ni vile vitu ambavyo vinaitwa silaha za kujihami endapo kuna janga inakukuta.
Bana, beto ni kisu. Kwa mtoto of course knife ni kwa Kiingereza ila beto ni kwa Kibongo kama unavyoelewa.
Okay, knife. Ndivyo
Kwa mtoto yule uko ukimuuza anakimbilia sana beto. Ukimuuza anakimbilia sana beto, anaenda kushika beto nini, yeye anawakimbiza nini. Sasa sisi tulikuwa tunamuita wewe Mr.
ili
Mabeto, kila saa ukinani ukichukia unakimbilia mavisu, mavisu.
beto.
Sasa watu wakaona alivyokuja kufika Dar es Salaam nini, of course akabadilisha nani kwa sababu
So kuna swali hapo napenda kwanza kulisikia kabla ya kusikia topic mpya. Kwa unamaanisha na wewe ukabidi utumie plani zake za kutumia mabeto sana. Abi mbona ni zingo abi
Unajua Mobeto, maana ya wa Mobetto ilikuwa ni rafiki.
ya rafiki.
Sasa of course watu wakaona hivi ni mimi na Hamisa tunaendana.
Na kweli mnaendana, mimi mwenyewe sioni kama kuna kasoro.
Endana kila kitu.
Mimi kama mtangazaji, ina maana nipo tayari kuweka tiki na kukubali kumvisha nini pete ya uchumba au pete kama ya mke.
Kwenye pesa ila usiwatoa mastamina, maana Mr. Kiwashenga, maana usiwe mnasimamia sherehe pale nini alafu mnashindwa kusimamia ukucha kwenye familia zenu.
Ah, up.
Sitopenda iwe hivyo bro.
Live. Sema ni nini? Kuna skendo nzito ambayo naisikia kitaa.
Yes.
Afu mimi nilipoisikia sasa ilikuwa ni kwenye runinga.
Yes. Yes.
Nimetoka zangu mishe mida saa moja moja hivi, nimeingia Kiomboi nini. Mama watoto si unaelewa kazi zake.
Yeah. Yeah.
Kaniachia hapo TV nini kaliwasha sielewi. Maana shangaa naona timu Mobetto ikiwa kundi zima, kiongozi ukiwa kama wewe, na ndipo nilipotambua kwamba wewe ni kiongozi wa timu Mobetto.
Yeah. Yeah.
Sasa ukiwa kama kiongozi wa timu Mobetto, unaruhusu vipi swala kama ile hapo linakuwa linatapakaa kwenye runinga, kwenye station? Ni vitu ambavyo havipendezi. Napenda kusikia tatizo hasa ni lipi.
Of course, labda ningependa, sijaelewa vizuri. Unamaanisha nini labda paka kuniambia?
Namaanisha kwamba
Yeah.
kuhusu hii formula yenu ya madancers ya timu Mobetto, make timu Mobetto iko juu kwa kila kitu kwa ninavyofahamu.
Yeah. Yes. Yeah. Hata Mondi hawezi. Hata Mondi hawezi. Anajua aje apime mziki tu hapa na kusikia na.
Kuna madancers fulani
Yeah.
kwa majina siwatambui, ila kwa picha nikiwatazama na kuonesha ni huyu na huyu na huyu.
Yeah. Ndio.
Ilisemekana kwamba kuna mtoto wa kike ambaye anatokea timu ya Diamond Platnumz.
Yes.
Mtoto wa kike yule walikuwa wanamgombania watu watatu kutoka timu Mobetto. Sasa sikuelewa ni kwa nini iko hivyo na mpaka inajikuta inarushwa kwenye runinga. Ni vitu ambavyo viko haviendani kabisa na mtazamo.
Unajua nilicheki. Unajua ile Mondi ni kama alituma timu yake kuja kunichafua mimi. Of course, mimi ndio maana nikamwambiaje Mondi inatakiwa kwanza Asiwe kama mwanamke, kwa sababu wanawake ndio wanakuwa na pigo kama hizo, sio?
Ndivyo Ndivyo.
Wakikorofishana hapa na pale, wanatuma sijui nani nani, madada poa, madada nini, wanaenda kuchambana pale. Sasa Mondi kama kuna kitu, unajua mimi na Mondi bado tuna beef.
Ndio,
Na beef letu ni mwanamke, au sio?
ndio,
Sasa Mondi anashindwa kuwa kama mtoto wa kiume ambao ni wa kunifuata mimi, tukakaa mezani na tukayamaliza. Sasa inafikia kwamba anaenda kutuma timu yake ambayo ni timu Mondi, ndo kama hivyo inaingia inapiga picha na wachezaji wangu. Kwanza ile ilikuwa ni edit, labda tu nikwambie kitu, na hata kama ilikuwa ni kweli, basi wale wachezaji wangu au dancers wangu labda walikuwa wamepitiwa kidogo.
ilikuwa ni edit
Unajua hizi kamera mapaparazi na unajua vijana wanafanya vitu vingi, lakini na niliwaambia kabisa Simba anawinda sana timu yetu. Sasa of course amekutana kwamba mimi mwenyewe ni chui. Kwa hiyo ukinizingua mimi nakuzingua kweli kweli.
live, ila
Alafu Hamisa hataki kabisa mazoea na Mondi.
Unamaanisha Hamisa kama Hamisa kesha vunja kabisa ukaribu na Diamond
Kwanza yule mtoto alimpata kibahati mbaya, labda tu nikwambie kitu. Alafu Hamisa hata mimi mwenyewe nilikaga naye katika nikaa kama miezi 3 kabisa siko poa mimi na yeye, kwa sababu kwanza alizingua, umeona, alifanya vitu ambavyo sivielewi. Kwa hiyo vilinipelekea kitu ambacho sio poa kabisa.
live,
Umeona? Kwa hiyo baada ya kuzaa mtoto tu na yule mtu ikawa ni noma.
ndio ikawa chanzo cha wewe yeye kupitia ile damu yake kuingilia mpaka mapenzi yenu, si ndivyo?
Kwa sababu ya yeah.
Lakini nikwambie kitu, kwa nini usifanye mpango ukamweka ndani ya Hamisa? Maana kile ni kitu jiko jiko kweli. Mimi mwenyewe naweza labda nikawa nalizungumzia tu hapa, lakini kiumaarufu kabisa. So siri lile dude, kama ni mimi natembea na panga na bunduki kwa ajili ya kulinda mali. Baba, ile mali inaweza. Hamisa yuko vizuri. Napenda kusikia siku moja timu Mobetto ikiwa imebebewa mtoto kutoka kwa Hamisa.
Unajua yeah. Labda niseme tu kwamba kitu kimoja.
Ndio.
Alianza wa Majizo akafuata wa Mondi, sasa hivi ni Wahabi wa Mobetto, alafu sasa ni kwenye ndoa. Umeelewa? Alafu ndoa yetu sisi tutafanya kama surprise.
Asante.
Tamuita Maliseli, tamuita Tobi, tamuita Jistanza, tamuita RK hapo sasa, tamuita Alikiba, tamuita Harmonize, tamuita na yani zile ndoa si unajua zile harusi za Kiislamu zile za chap chap.
Ndio, ndio, zile
Kwa sisi.
ndio.